Haya,
Hapa mahala ndio pa Chifu Mtemi Luhende Mahalu. Maeneo haya yote ndio himaya ya Chifu Mahalu Luhende ambaye amewahi kutawala kati ya miaka 1800. Ni mtemi ambaye naye amekuwa na maajabu na yenye nguvu kuharibia, labda tungerudi nyuma kidogo.
ni yangu hapo sita nani.
Hapa mahala ndio pa Mtemi Luhende Mahalu. Maeneo yote haya mnayoyaona mawe ndio himaya yake, ikulu ilikuwa hapa. Ni kati ya miaka 1800 nasadikiwa hivyo. Huyu mtemi alikuwa na maajabu yake mengi na himaya yake ilijulikana Busia. Mtemi Luhende ambaye ametawala maeneo haya ni kati ya miaka 1800 na ni mtemi ambaye alikuwa mashuhuri na amewahi kufanya maajabu katika utemi wa Busia. Mtemi huyu maajabu, mfano aliwahi kufunga mvua isinyeshe, na huyu aliwahi kuzuia chakula kisionekane kama kimeiva mashambani mpaka kipindi walipomrudisha madarakani. Na huyu mtemi aliporudishwa, mvua ilinyesha kubwa na ikatokea kweli chakula kikaonekana kimeiva mashambani. Mtemi Mahalu Luhende katika utawala wake huu aliweza kufanya vingi, lakini maajabu yalikuja kujitokeza tu ni katika ugomvi na kaka yake Masele ambaye alitawazwa kwanza. Masele alivyotawazwa, nchi au sehemu ya Busia watu walilima, lakini hayakuonekana kama mazao yameiva, na ilipelekea basi jeshi la Wagonhogonho au kikundi cha Wagonhogonho ambao ni mawaziri wa mtemi au washauri wa karibu wa mtemi wakabidi wamuondoe mtemi Masele na ndio kumrudisha Mtemi Luhende Mahalu.
Endelea.
Hapa mahala navua viatu na ndipo kaburi lake alipozikwa huyu Mtemi Mahalu Luhende Mahalu. Mtemi Mahalu Luhende ni kama inavyoonekana mahala hapa. Tunaingia ndani, kuna kaburi lake ambapo amezikwa. Hii ndiyo kielezo nyumba mnayoiona hapa ndani. Hapo kuna kaburi lake, amezikwa mahala hapa huyu Mtemi Luhende Mahalu. Inajionyesha ndani huko kuna kaburi lake. Na desturi yetu ya Kisukuma ndiyo tunayo jenga nyumba, tunajenga nyumba, tunaliweka kaburi ndani kama linavyoonekana hapa, jiwe hili hapa mahala.
Kwa hiyo kaburi ni jiwe.
Kaburi tumeliwekea jiwe kuonyesha kwamba hata kama imepotea potea iwe ishara kwamba tuliweka jiwe mahala hapa, ndio hili hapa.
Nimebonyeza.
Nyumba hii ambayo ndio ya mitambiko ambayo asili ya Wasukuma, tunaweka hii kama kuonyesha ishara ya uchifu, utemi, ishara ya utemi. Tunaweka mti huu wenye miba, tunaweka jembe, tunaweka chungu chenye tobo la kutobokeza mara mbili, ishara ya utemi. Kama huyu mtu alikuwa maarufu. Na mahala hapa hili kaburi linatunzwa kama mnavyoliona, linatunzwa na ndio desturi yetu kutunza namna hii mahala hapa kwa ajili ya heshima yake. Na hapa ni ikulu mpaka leo.
Na wewe unayetunza ni nani?
Na mimi nayetunza ni Ndanya Luhende. Mimi nayetunza ni Ndanya Luhende mahala hapa.
Simu zako ni ngapi?
Simu zangu namba 0788876518.
Rudia tena.
Simu namba 0788876518.